Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simaloi. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba viongozi wa muungano wa upinzani wametishia kufanya maandamano iwapo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja hatawachukulia hatua kali za kisheria maafisa wa polisi waliohusika katika mashambulizi katika kanisa la ACK Witima Othaya Jumapili iliyopita. Viongozi hao walifanya kikao kirefu na Kanja afisini mwake wakiwakilisha majina ya maafisa wa polisi 12 wa vituo vya polisi vya Makadara kunradhi na Buruburu, na yao wakisema ilikuwa kumuua Rigathi Gachagua, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Apollo Kamau.
Kinyume na mikutano yao ya kisiasa na kanisani ambayo imekumbwa na fujo, risasi na vitoa machozi, vigogo wa upinzani isipokuwa Daktari Fred Matiang'i waliungana na kuandamana katikati ya jiji la Nairobi na kufululiza moja kwa moja hadi afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, wakimpa makataa ya wiki 2 kuwachukulia hatua za kisheria wahuni na baadhi ya maafisa wa polisi waliomshambulia Gachagua wiki iliyopita katika kanisa la ACK la Witima Othaya.
If this situation continues after 16th, hatutakuwa na lingine la kufanya ni kuitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya until Kipchumba Murkomen is removed from office, IG Kanja is removed from office, and the two DIGs are removed from office, and the National Police Service can be put back into order.
We shall call for mass action. The church, Kenyans, kila mahali. Because this is clear. If we don't stop this thing now, there will not even be any election.
Katika kikao hicho, upinzani ukimtaka Kanja kuwakamata na kuwapeleka kotini maafisa waliohusika na shambulizi hilo na kutaja kundi la maafisa 12 maalum linalojulikana kama Sierra ambalo wasema lilitumwa kutoka Nairobi, maagizo yao yakiwa ni kumuua Gachagua.
We have told the IG that before we come back on the 16th, those members of that unit need to be arrested and disarmed and taken to court.
If you touch any national leader and assassinate any national leader a few months to the next general election, this country will not never be the same again.
Upinzani ambao vilevile umemwandikia Rais William Ruto na Baraza Kuu la Usalama nchini ukitaja wahusika 15 wakuu wakiwemo maafisa wa polisi, kikosi ambacho wanasema kiliongozwa na Meja Nicholas Mwachovi. Barua hiyo pia ikielekezwa kwa jamii ya kimataifa na mahakama ya ICC.
We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate. Utumishi kwa wote.
Apollo Kamau, TV47.
Kazi safi Apollo Kamau.